Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we. Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we. Sema mchawi pumbavu, jinsi alivyofanya lelo, jinsi alivyofanya lelo. Muvumbu zumba we mama muvumbu zumba we.
Unaingia kwenye mji wa mtu bila kupiga hodi. Wewe nani? Na umefata nini?
Wacha kurukutanta mantetele. Lililonileta hapa ni huyo uliyemvundika ndani, mtoto hapa Shambe. Huyo mtoto hana hatia ya aina yoyote ile. Sasa ni vyema ungemtoa ili aendelee na shughuli zake kuliko kukaa naye ndani tu.
Wewe kama nani? Wewe kama nani? Unapenda kuingilia kwenye shughuli za watu. Unapenda kuniingilia kwa kila ninachofanya. Unajifanya wewe shababi. Toka basi tuone. Angalia. Chunga sana kinywa chako. Eti mtoe mtoto wa Shambe. Nitakachokufanya.
Niache baba bwana. Wewe vipi blaza, acha mimi na mimi.
Wewe pumbavu ni kuona hivi unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nakuuliza unachukuliaje?
Nakuchukuliaje kivipi? Kivipi? Niache baba bwana.
Kwa hiyo umekosa kuwasaidia mpaka unaanza kuwasaidia wake za watu, au sio?
Nini una uhakika? Una uhakika? Una uhakika blaza?
Afu sikiliza mwanangu. Iko kigugumizi chako kisio sababu ya kwanza kuwasaidia wake za watu. Wewe sio ambulance wewe.
Sikiliza, wewe una ushahidi gani? Ulikuwepo au umeniona? Mbona unashobo blaza?
Kwa kuwa sijakukuta naye ndio maana unatamba. Au sio?
Mke wako mimi nitafanya nini? Ningeamua kufanya ningefanya. Acha sasa, achana na mimi mkakaka, mkanye mkekeke, mkeo. Wewe vipi blaza? Weka picha mezani, si una uhakika? Una uhakika?
Afu mwanangu wewe unijui mimi wewe.
Hutonisahau hata siku moja. Hata wakikufukia kwa tani 70 za mchanga bado utanikumbuka. Eti mtoto wa Shambe, wewe kama nani? Sikiliza wewe kikaragosi. Usitegemee kama nitamtoa huyu mtoto.
Sitomtoa kamwe. Nitamfanya ninavyotaka mimi. Hili ndo litakuwa lori langu, trekta langu, gari langu. Nitafanya vile ninavyotaka kumfanya na yeye atafata. Sitomtoa kamwe. Alafu wewe, mdomo uliponza kichwa,
Laiti kama ungenijua basi ungeniogopa.
Achana na mimi mke wako mimi wakaka wakazi gani? Nenda huko.
Sasa sikia nakwambia kitu. Siku nitakayokukuta na mke wangu sehemu yoyote, ama zako ama zangu, utanitambua mimi ni nani.
Kwenda huko.
Utanitambua.
Wewe vipi? Sasa shobo tu. Mtu mwenyewe hauna nguvu za kiume, unatata, unatamba. Unajua mimi ya nani ya nani ile? Sikiliza, akishusha naweka nyingine, mpumbavu. Jogoo hapandi mlima, unatatata, unatamba, una nini wewe matatata? Matayo. Kwenda huko. Hauna nguvu za kiume, unavimba, mshamba wewe. Matatata, Matayo.
na wala hata siku moja huwezi ukasikia sikio likavuka kichwa. Pumbavu zako. Leo nakusamehe, rudia mara nyingine. Huu mziki mwingine huu, moto wa tipa kuzima hakuna. Onyo, nakupa onyo. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, pia na hili ni hatari kwako. Nakusamehe leo mbwa. Nikuone tena unaleta kwato zako hapa. Shetani ibilisi mmoja we, nuksi mkubwa we.
Sasa hivi.
Sawa.
Mambo kula chuma.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Samani. Hivi kula chuma. Vipi kuhusu jambo langu?
Hivi wewe ni mara ngapi nimekwambia kwamba hilo jambo haliwezekani? Yaani mimi kuwa na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa unielewe hilo kwanza.
Lakini kula chuma, mbona nifanyia hivyo? Mimi na jambo langu hili moja. Nataka siku hii, siku moja tu hata kwa hela. Kula chuma. Ili moyo wangu tu ulizike.
Hicho kitu hakiwezekani hata siku moja. Mimi siwezi kuwa na wewe.
Subiri nikwambie kitu kimoja kula chuma. Unajua wewe una maadui wengi sana.
Wivu una maadui wengi sana, unatakiwa kuwa makini. Na pia kifo cha kakaangu haikuwa mpango ya Mungu.
Kwa nini?
Kilisababishwa na binadamu.
Hii haiwezekani. Haiwezekani. Nisubiri na kuja.
Unalijua hilo? Ila ukikaa na mimi nitakusaidia.
Wewe una msaada wowote kwangu? Nao maadui sijui nini, hivyo vitu vyote vikuhusu, ni maisha yangu mimi. Kwa hiyo siku nyingine usije ukanisimamisha kwa ajili ya huo ujinga wako. Unisimamisha kwa mambo mengine tu ya maana. Yaani ukinisimamisha mimi uhakikishe una jambo la maana la kuongea, lakini sio ujinga wako. Ni kitu ambacho hakiwezekani hata siku hii.
Siku moja. Tena siku nyingine ukinisimamisha kuongea ujinga wako, nitakuanzishia timbwili mbele za watu. Wewe nahisi unanizoea wewe.
Naomba nisikilize basi.
Hebu toka.
Laiti ungejua, usingetoa kwato zako hapa. Na siwezi kukubali kutoa kafara. Lazima nitimize lengo langu.
Kidawa. Kidawa mke wangu. Hebu nakuomba mara moja hapa.
Hilo subayero lengai shegorobo shebo. Ni mimi Masai kurokea Longido. Leo ni abikiru. Umeshakula hela yangu. Rayali, wewe naona kama vile ureki kuniunganisha kwa dada yako. Nitakupariga malungu.
Wewe. Sasa sikiliza bwana. Wewe mbona unakuwa una hasira ndugu yangu? Hebu shusha shusha kwanza nikwambie. Calm down, calm down.
Sio tatizo kuram down na ram down na ram down nini? Wakati ninakwambia mimi nataka dada yako, unaniambia habari ya kuram down.
Subiri sasa baby, calm down, calm down. Iko hivi, mimi dada nishazungumza naye kila kitu, tumemaliza. Yaani kilichobaki wewe ni kula mzigo tu.
Mume wangu, mimi nilikuwa naomba tu nisamehe. Kwa sababu mimi yule mtu sina mahusiano naye yoyote. Nilikutana naye tu njiani ndo akanisaidia.
Hilo halina haja kuzungumza kwa wakati huu. Kwa kuwa limeshatokea, naona tuachane nalo tu, halina maana.
Maana umetoka hapa na hasira mpaka nikaogopa.
Ni hali ya kawaida kwa mwanaume yoyote ile. Kutokana na hali uliyokuwa nayo, na sio siku nyingi unaweza ukajifungua. Na inaonekana wewe ni mvivu sana kunywa maji. Na ukicheki hospitalini tunapoenda kliniki, wanashauri wajawazito wote wawe wanakunywa maji mengi ili urahisishe wakati wa kujifungua. Sasa nimekuletea maji haya hapa. Naomba uyanywe.
Wewe tena mimi mbona maji nakunywa?
Unakunywa? Sijawahi kukuona ukinywa maji.
Sawa.
Naomba uyamalize.
Na anakusifia, ananiambia Masai handsome, ana ndevu za singa singa. Hey, umeona bwana? Alafu anasemaje kingine? Una rasi kama za Bob Marley. Anasema kwanza Wamasai sifa zenu nyie waga hazikatwi, kwa anakupenda.
Kwa hiyo unataka kuniambia rafiki shemeji kwamba dada yako amesifia refu yangu musuli, amesifia mpaka rasta yangu musuli. Kwa hiyo nitampata kwa urahisi.
Kila kitu fresh, ameisifia mpaka chuma. Kwa hiyo twende.
Haya, nishakunywa.
Vizuri.
Mume wangu. Mbona kama sielewi maji? Mume wangu, tumbo linauma. Ah. Mume wangu, tumbo linaniuma. Ah. Mume wangu, tumbo linauma. Tumbo. Mungu usaidie, tumbo linauma.
Rabo, ukinidanganya nikafika kule nikakuta anageuka kibao hataki kunipa. Atakufanya kitu mbaya.
Sawa fresh. Wewe jiamini, kuwa na confidence. Kaza.
Sawa.
Ukifika unakula mzigo imeisha. Usipige kimoja twenzetu.
Nyorosha mbele. Sio kali.
Ni huku.
Huku sio kakimbia.
Huku eh.
Jambo lenu mloniagiza nimeshalitekeleza tayari.
Vizuri sana. Umefanya kazi nzuri. Na kila kitu ulichokiomba, endapo hili jambo litakamilika, basi vyote utatekelezewa.
Nitafurahi sana, na hiko ndo kitu ninachokihitaji kutoka kwenu.
Champo,
Nilijua tu nitakutana na wewe. Unajifanya kizuizi cha safari yangu. Nitafika na kuahidi nitafika.
naona unaenda kufuata mwili wako kamili, lakini unahisi unachokitaka kitakamilika?
Nitakapopata mwili wangu nitalipa kisasi juu ya yote niliyofanyiwa, na nitahakikisha namaliza uchawi wote wa hichi kijiji na hakuna yoyote wa kunitisha.